Hujambo mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mtangazaji wetu wa ishara anaitwa Judith Mwamuye. Visa vya wananchi kupigwa risasi kimakosa na maafisa wa usalama bado vinazidi kushuhudiwa, huku maswali mengi yakiibuka kuhusiana na utepetevu katika utendakazi wa maafisa wa usalama. Katika kisa cha hivi majuzi ni cha mwanafunzi wa kidato cha pili Mohamed Juma, ambapo kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Oscar Ochieng, familia ya kijana huyo bado inaendelea kupata wakati mgumu kuamini yaliyotokea, huku wakisubiri kuona kama haki itatendeka.
Ni takriban wiki 2 sasa tangu Muhammad Juma kuletwa katika hospitali hii ya Mewa ili kupata matibabu ya kufuatia kupigwa risasi katika kisa kinachodaiwa cha kimakosa na maafisa wa polisi wakati alipokuwa akitoka maeneo alipokuwa akizungumza na marafiki zake kuelekea nyumbani. Hiki ndicho chumba ambamo Muhammad Juma amekuwa akiuguza jeraha lake la mguu baada ya kupigwa risasi wakati ambapo hakuwa ametarajia. Kimya na uchungu mwingi unaoonekana kwenye uso wake unakueleza kwa kifupi namna anavyojaribu kuelewa matukio yaliyopelekea yeye kuwepo hapa. Juma anakumbuka vyema namna siku hiyo ilivyokuwa.
Sasa ile twenda kitotoro cha bondeni, ile tushatoka kitotoroni, mara naona taa mbili za waka, mimi nikajua zina ambulance, ilikuwa itoe sauti, nikajua zina ambulance. Sasa ile kusogea mbele, naona watu katika matatu wanshuka. Sasa mimi nika shock, nikaangalia kuna nini katika matatu, watu washuka wakimbia, mapolisi na polisi mlimo na polisi moja antoka yapiga goti anshikilia bunduki. Sasa mimi nikasema hapa si salama, acha ndege zangu huku kusale kukimbia. Polisi naye kupiga kibahati mbaya, kwa hiyo ampiga huyo sijui ni jambazi ama mwizi, ikanipata mimi. Mimi nilikuwa hata sijijui, nakimbia na regea zangu mbele mbele, ndo nikaanguka.
Kile Juma anachokumbuka kutoka kwa maafisa wa usalama baada ya tukio hilo ni maswali tu, na hadi kufikia sasa hakuja kuwa na mawasiliano yoyote kutoka kwa idara hiyo.
Hiyo siku nilipoletwa hapa hospitali, asubuhi yake ndo alikuja wakaniuliza maswali, ulikuwa wapi, sehemu gani, saa ngapi, kwa watoka wapi? Nikawajibu maswali, wakaenda zao.
Mamake Juma, Asha Omar Saif, ana wasiwasi kuhusu muda atakaokaa mwanawe katika hospitali hii kufuatia majeraha aliyopata.
Ni jambo la kusikitisha kama hali ya Muhammad sasa imezoroteka. Yuko hapa hospitali leo ni siku ya 12 na ametiwa theater, na kesho pia anaregeshwa tena theater kwa mara ya pili kwa kufanyiwa tena upasuaji wa kuangaliwa mguu wake vile umeendelea, manake ako na multiple injury, ako na wound, a bullet wound ambayo ili penetrate from behind ikatoka kwa mbele, kwa hivyo ako na hole, kisha ako na fracture pia. Kwa hivyo daktari ameonelea na kesho pia aregeshwe tena theater ili huo mguu uzidi kuangaliwa.
Asha hana uhakika kuhusu namna mustakabali wa mwanawe utakavyokuwa katika siku za usoni. Anasema kuwa talanta yake ya kusakata kabumbu huenda ikafika tamati, kwani kwa sasa atalazimika kutumia vifaa hivi ili vimsaidie kutembea.
Maanake sijajua hatma ya mtoto wangu kama ataweza tena kuendelea kucheza mpira au la. Ni kuomba Mungu na Maulana ajalie kesho akitiwa tena theater ndo daktari ataweza kutupa uhakika wa kesi ya mguu wake. Maanake mpaka sasa hajaona vizuri kusimama, anafanya kulazimishwa kusimama na uchungu ni mwingi, saa zote anapawatiwa ma painkillers, na wakati anafanywa dressing ni kama ambaye ndio balaa kubwa, mpaka madaktari wote wanakuja hapa kwa ile position ya ile kidonda ambapo iko.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa polisi katika eneo la Mombasa, Geoffrey Mayek, anasema bado familia ya Muhammad Juma haijapiga ripoti kuhusiana na kisa hicho na kusema uchunguzi utafanyika punde tu watakavyofanya hivyo.
Tunakueleza kabla hajaandika statement, tutasemaje
Wakati wengi ikiwemo familia ya Muhammad Juma wakisubiri haki kutendeka, swali lililopo katika vinywa vya wengi ni je, afisa wa polisi aliyetekeleza kitendo hicho hakuwa amehitimu? Oscar Ochieng, Pwani TV.
Na bila shaka ni kisa cha kusikitisha sana. Na tukisonga mbele ni kwamba wahudumu wa magari ya usafiri wa umma katika kaunti ya Mombasa wamelalamikia kupanda kwa bei ya mafuta siku chache tu baada ya waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich kusoma bajeti ya mwaka wa 2015 2016. Tume ya kudhibiti kawi nchini ERC imepandisha bei ya mafuta ikiwemo dizeli, petroli na mafuta ya taa kwa madai ya kuongezeka kwa bei ya kununua mafuta hayo kutoka nje. Mwandishi wetu Amin Juma ametuandalia taarifa hiyo.
Ni hatua inayoendelea kuibua hisia tata kutokana na matumaini ya wananchi kuhusu bajeti kwenda kinyume na matarajio yao. Nilipata fursa ya kuzungumza na madereva kuhusiana na hatua ya kupanda kwa bei ya mafuta na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa upande wetu sisi kama madereva na pia kwa upande wa abiria, kama kwa mwananchi wa kawaida, wacha niseme kidogo tutakuwa tumeumia. Ukiwa mafuta yatapanda, ni kumaanisha kwamba vitu vingi vitapanda, na bado tumekabidhiwa ama tuna mzigo ya kuangalia jamii. Kwa hivyo ninaomba kama inawezekana serikali iangalie upande wa mafuta.
Wakati ule wa nyuma, wakati kulianza habari za Michuki Michuki, ilikuja ikafikia kiwango cha kuwa hesabu iliweza kupanda, hesabu ya gari ya mwenyewe. Sasa saa hii ilifikia, ikaja mafuta yakaja yakashuka. Yalivyoshuka, wenye matatu walikata kushukisha hesabu. Sasa tunakuwa tunaumia. Saa hii amepanda tena mafuta, lakini hesabu ya gari iko pale pale. Inakuwa sisi ndo tunaumia.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu kaunti ya Mombasa, Salim Mbarak Salim, amewatahadharisha madereva dhidi ya kupandisha nauli licha ya kupanda kwa bei ya mafuta.
Bei iko pale pale, ruti zote ndani ya pwani itabakia na nauli ile ile, na yoyote atakayeongeza nauli gari yoyote, sasa hii mambo ni rahisi sana, yako very very transparent. Kila gari kwa ubavu na nyuma mbele imeandikwa jina la sako. Chukua gari namba ile sako, peleka to the nearest police station. Hiyo gari itashikwa na kiongozi wa hiyo sako wataitwa wa explain.
Mafuta aina ya petroli yamepanda kwa shilingi 4.39 kwa lita, diesel imepanda kwa shilingi 3.97 kwa lita, nayo mafuta ya taa yamepanda kwa shilingi 2.54 kwa lita moja. Licha ya bei ya mafuta kupanda, wahudumu wa matatu hawataruhusiwa kupandisha bei ya nauli, kwani chama cha wamiliki wa matatu kimeamua kwamba hakuna nauli yoyote kupandishwa, huku wakiendelea kulalamika kwamba wamiliki wa matatu wanawalipisha pesa ya juu kwa siku. Amin Juma, Pwani TV.
Wafanyabiashara katika kaunti ya Mombasa wanafurahia ongezeko la wateja wa bidhaa tofauti wakati ambapo Waislamu wanatarajiwa kuanza ibada ya saum katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapo awali nilitembelea soko la Marikiti na kuandaa taarifa ifuatayo. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ya mwaka huu, Waislamu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya bei za bidhaa tofauti kushuka. Nilitembelea soko la Marikiti ili kujionea maandalizi tofauti kutoka kwa wafanyabiashara wa soko hilo. Hata hivyo, nilizungumza na naibu wa katibu katika soko hilo Lukman Abdalla, na alikuwa na haya ya kusema.
Wiki mbili zilizopita kidogo bei zilikuwa zimepanda, lakini kwa sasa kidogo tuko na bidhaa tunaweza kusema asilimia 70 kidogo zimeshuka, ambayo ni asilimia kubwa. Tukianza na viazi tulikuwa tunauza na 70 kwa kilo, lakini kwa sasa tumeshuka mpaka 50 kwa kilo. Tukija kwa kitunguu maji tulikuwa tunauza na 170 mwisho 160, ambao kwa sasa kimeshuka mpaka 120 kwa kilo. Ukija kama tomata ambao tulikuwa tunauza na 150, lakini sasa imeshuka mpaka 100 kwa kilo.
Lukman ameongeza kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimeadimika katika msimu huu.
Bidhaa ambayo zimepotea naweza kusema kama bidhaa tatu, na moja nikianzia Ramadhani kawaida huwa tomato haitumiki sana, ambao vinatumika sana tuseme ni vitu viwili ambao ni viazi na vitunguu. Nikisema vitunguu namaanisha kitunguu saumu na kitunguu maji. Unfortunately, kitunguu saumu ya kuja hapa sokoni si kama wiki mbili zilizopita. Moja katika vitu ambavyo vilivyopotea ni kitunguu saumu, umenifahamu? Alafu na pia tunapenda katika mapishi yetu kutumia vitu kama spices, ambao pia spices for the last 3, 2.5 ama 3 weeks back pia zimepotea kwa market.
Naye katibu wa soko hilo Mahmud Abdalla amesema kuna changamoto wanazokabiliana nazo katika soko hilo ikiwemo ukosefu wa usalama na kumtaka gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho kuingilia kati swala hilo.
Ilikuwa kaunti wakituletea security yao, lakini yale matatizo yamekuwa yapungue, yale matatizo yakaendelea. Maanake nitakupa mfano wa bidhaa ambako zinazoibiwa ni bidhaa za ghali sana kama vanila. Vanila kilo moja ni shilingi 15,000 kilo moja. Sasa utapata hao vivyo wenye kuvamia usiku wanaiba vitu kama vanila, kama iliki, vitu ambavyo vinakuwa na bei ya juu sana. Sasa alipokuona huu utata unazidi kuendelea kwa mgumu, ikabidi sisi tuamue kwamba sasa imefika mahali tuajiri wenyewe security yetu.
Naye muuzaji wa tende Ali Mohamed amesema huenda bei ikashuka mwaka huu.
Kwa sababu zinaenda kwa grade zitende, kuna grade 1, grade 2, kisha kuna zile kavu ambao pia ziko grade 1, grade 2, na kila mtu anapenda zile nayo. Pengine mtu anaweza kumwambia hizi grade 1 lakini anataka ile grade 2.
Saum ni nguzo ya nne katika dini ya Kiislamu inayotekelezwa kila mwaka baada ya kuona mwezi. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, waumini wa dini ya Kiislamu hujiepusha na mambo mengi ikiwemo kula, kunywa na maovu mengine mengi. Ni afueni kubwa sana kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan baada ya 70% ya bidhaa kushuka bei zake, na tumefahamishwa kwamba bei ya tende pia huenda ikashuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Khadija Mwinyi, na watakia Waislamu wote Ramadhan Karim na Saum Makbul. Na mwelekezi wangu hapa ananiuliza kwa nini nakula tende na ilhali leo sijafunga, lakini sitamjibu swali hilo, nitamjibu baadaye tukishamaliza taarifa zetu za Mwambao. Tukisonga mbele ni kwamba viongozi mbalimbali mkoani Pwani wanaendelea kuibua hisia tofauti kuhusiana na kuwepo kwa jeshi la Kenya nchini Somalia, huku wakiutaja uwepo huo kama chanzo cha misukosuko ya kiusalama nchini. Kulingana na mbunge wa Rabai William Kamoti, ameeleza kutokubaliana na kuwepo kwa jeshi hilo nchini Somalia kwa madai ya kupambana na kundi la Alshabaab wakati nchi nzima kwa jumla inakumbwa na changamoto za kiusalama. Kamoti pia amebaini kuwa itakuwa vyema kwa Rais Uhuru Kenyatta kuweka mikakati kuwarudisha wanajeshi hao humo nchini ili kuimarisha hali ya usalama. Kwa upande wake, Askofu Julius Kalo ameeleza kuwa iwapo jeshi la Kenya litaondolewa nchini Somalia itaashiria utepetevu na kushindwa kwa jeshi hilo katika kukabiliana na wanamgambo hao wa Alshabaab. Viongozi hao walitoa maoni yao wakati wakihutubia waumini katika kanisa la St. Philip katika eneo la Mawe Mabomu, kaunti ndogo ya Rabai, wakati wa ibada maalum ya uanzilishi wa parokia mpya Mtakatifu Filipo.
Naona rais amejaribu mbinu kadha wa kadha, lakini nawaomba tukiwa makanisani, kwa sababu mbinu zikitumika ama silaha zikitumika katika vita, watu huanza na silaha ndogo ndogo. Ndogo zinaposhindwa, tunatumia ile mizinga mikubwa. Na mimi natambua kwamba hakuna silaha kubwa isipokuwa zile za kutoka kwa Mungu na kutoka kanisani. Kwa hivyo tumuombee rais wetu Apate maarifa, hata kama itabidi sisi tujinasue kule na majeshi wetu waje walinde mipaka ili kuhakikisha wale wenzetu walio na nia mbaya hawaingii, iwe hivyo.
Kuondolewa kwa wanajeshi kule nchini Somalia kunategemea hali ilivyo hapa nchini. Vituko hivi tunavyoviona vinaendelea kututisha sisi. Kuondolewa kwa wanajeshi kule inaweza kueleweka vibaya kwamba ni dalili ya kushindwa. Eh? Kwa hivyo nafikiria jambo hili linapasa lifikiriwe vizuri sana na bunge letu lipitishe uamuzi wa busara.